Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ama X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, matamasha yaimarishe muungano, ataka la Kizimkazi liacha alama kwa watu, aagiza ianzishwe taasisi kulisimamia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wazawa watabiriwa neema miradi kimkakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasira asifu tija uwekezaji wa serikali, habari katika ukurasa wa pili. Tume yataka vyama visiingilie daftari la kula, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mamia wamzika mwanamke aliyeuawa da, habari katika ukurasa wa 7. HAICE yaua watu 8 Bunda, habari katika ukurasa wa 7. Watoto 6 wafa wakiogelea skimu ya Mpunga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Mtoto ashikiliwa kwa uchunguzi kuibwa kwa watoto, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Undani anayeteswa na ugonjwa kwa miaka 22, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, kwa nini nilisema Simba aitwe Lissu, azungumzia manufaa ya tamasha la Kizimkazi, malengo yake na baadaye. Lissu asema rais hajakosea kumuita hivyo, aeleza alivyo na maana kwa Kinyaturu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ACT wajifungia kujadili utekaji sakata la Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. Panya tishio homa ya nyani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Wataalamu wasema uchunguzi wa virusi vya vimelea umebaini wanyama hao pia wasambazaji wa virusi vya ugonjwa huo. Tahadhari zazidi kutolewa namna ya kujikinga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Aeleza kortini shangingi la wahamiaji haramu mali yake, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mtanzania anaishi Afrika Kusini Jackson Mgaria amejitokeza mahakamani na kueleza kuwa gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 lililotaifishwa baada ya kukamatwa likiwa na wahamiaji haramu ni lake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Familia ya mwachia Mungu mwanamke aliyeuawa kikatili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumatatu iliyopata. Nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la Ngorongoro. Rais Dr. Samia awakuna wa Tanzania kwa usikivu, wasema kitendo cha kutuma wasaidizi wake kuwasikiliza wananchi na kutoa uamuzi wenye afya ni kielelezo cha ukomavu kwenye uongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wasomi wafagilia utekelezaji wa mradi wa EACOP, habari katika ukurasa wa 4. TCRA kufadhili elimu washindi wa shindano la hisabati Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Polisi watoa taarifa uchunguzi matukio ya mauaji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali wilaya ya Nkasi yaonya wazazi utumikishaji watoto, habari katika ukurasa wa 4. Wahamiaji haramu 62 mbaroni wakisafirishwa kwenda Kyela, habari katika ukurasa wa 9. Hali yazidi kuwa mbaya Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 13 wauawa na tembo Tunduru kwa mwaka huu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watu kutoweka, polisi yatakiwa kuwajibika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwenyekiti mtendaji wa IPP ahamasisha wadau kumwezesha mtoto wa kike, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mlezi anavyoweza kuathiri familia, afya ya akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika NEC yaonya vyama kuingilia maboresho daftari la wapiga kura, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia ataka tamasha Kizimkazi kukuza utalii, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Pulisic Pochettino ataisaidia Marekani, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga kicheko milioni 30 bao la mama, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kizimkazi yaacha gumzo. Rais Dr. Samia afunga tamasha hilo huku akitoa ujumbe mzito akisisitiza maendeleo ya kiuchumi na utamaduni yazingatie na kulinda maadili mema nchi. Ataka tamasha liwekwe katika orodha ya matamasha yanayotambulika rasmi na SMZ kwa kuwa sehemu ya kuendeleza utamaduni na kuchochea ukuaji wa uchumi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika TCRA kufadhili wanafunzi wanne walioshinda SAUS. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wananchi Moro waitwa kupata matibabu bure. Habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika TAWA yavuna bilioni 27.3 kupitia wawekezaji. Habari katika ukurasa wa 6. Vyama vya siasa vyazuiwa kuingilia mchakato wa daftari la wapiga kura. Habari katika ukurasa wa 3. Wakili aliyekuwa bosi TPA alalamikia upelelezi. Habari katika ukurasa wa 19. Mkazi wa Yombo aliyejenga uzio barabarani kulipwa fidia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti hili likiandika 605 vijana waliopewa mafunzo ya ujasiriamali ya muda mfupi kuhusu kilimo, mifugo na uvuvi. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru kweli daima usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, tamasha la Kizimkazi linachochea maendeleo ya utamaduni, apendekeza litambuliwe miongoni mwa matamasha yanayokuza utalii, ampongeza Dr. Mwinyi kwa kuchangia mafanikio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Elimu, utafiti kuongeza ufanisi vita dhidi ya dawa za kulevya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Simamieni utamaduni wa Waswahili kulinda maadili, kuimarisha utalii. Hemedi. Habari katika ukurasa wa pili. Mwendo kasi uzembe wapoteza maisha ya watu 17 mwezi Julai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zanzibar China zajipanga kumaliza maradhi ya kichocho. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mapigano mapya yaibuka DRC. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kizimkazi imetiki. Rais Samia asema tamasha la Kizimkazi limeongeza udugu, mshikamano kwa pande zote za muungano, kuorodheshwa kwenye matamasha ya kitaifa ili kuongeza mvuto zaidi kwa lengo la kukuza utalii Zanzibar. Mawaziri mabalozi ni sehemu ya waliopamba tamasha hilo. Mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi ya ndani CHAN inapangwa kupigwa uwanja wa Samia Suluhu Sports Academy kukamilika Januari 25. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. INEC ya viasa vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari. Habari katika ukurasa wa pili. TEA EATV wafanya matembezi ya hisani, kampeni yanamthamini. Habari katika ukurasa wa pili. TAWA yasaini mikataba miundombinu ya utalii. Habari katika ukurasa wa pili. Wakili Nkuba aondoa rufaa kupinga matokeo TLS. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika Fadlu ni zaidi ya kocha, siri ya ushindi yatajwa, Malone afunguka yote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Madina afunika Uganda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama ashtua azima kejeli za uzee, Gamondi atangaza vita, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 14. Alhamis Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Kaitaba. Ten Hag awa Mbogo United, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Jumapili Agosti 31 ni Manchester United dhidi ya Liverpool, mchezo unapigwa saa 12 jioni Anfield. Lakini pia gazeti hili limeandika La Liga leo Jumatatu ni Villarreal dhidi ya Celta Vigo, mchezo unapigwa saa 4:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ni CHAN 2025 kuchezwa Zanzibar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ya moto. Gazeti hili limeandika Simba imerejea kileleni baada ya kuifunga Fountain Gate FC kwa mabao 4-0 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Yanga raja tishio Afrika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bila milioni 3 humpati Angel Nyigo. Habari katika ukurasa wa 21.
Simba Queens karata muhimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.